Habari gani mtazamaji wa Bongo5 TV, maeneo haya ni Kinondoni makaburini, na kama unavyojua ndugu yetu mpendwa Kibonde atapumzishwa hapa, na tumetembelea asubuhi hapa kuja kuangalia nini kinachoendelea hapa, na tumekuta kaburi ni tayari limeshachimbwa na liko kwenye standard kabisa, na mazingira kama unavyoona viti tayari vimeshaandaliwa. Nikurudishe tu nyuma kidogo, Kibonde mke wake mpendwa Sarah mwaka jana alizikwa maeneo ya pale, kama unapaona pale ni maeneo ya pale, lakini Kibonde leo anazikwa hapa. Yote ni mipango ya Mungu na tunamwombea tu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, lakini kubwa zaidi hapa kinachoendelea ni kama nilivyokuambia, ni kaburi limeshachimbwa na baadaye kwenye majira ya saa 7 saa 8 mwili utaletwa hapa na kwa ajili ya mazishi. Na kama sasa hivi mwili uko nyumbani unafanywa ibada na ndugu jamaa na marafiki wanaweza kufika pale kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Hebu tuangalie kaburi kidogo la ndugu yetu mpendwa, sehemu au nyumba yake ya milele ambayo anaenda kuhifadhiwa, ilivyotengenezwa vizuri na ndio hivyo, mpango wa Mungu ni mipango ya Mungu. Kama unavyojua Kibonde alianza kuugua ghafla baada ya mazishi ya mkurugenzi mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media Ruge Mutahaba, na baada ya kumaliza, kama unakumbuka, alikuwa ni MC kwenye ile shughuli, na baada ya kumaliza ile shughuli ghafla alianza kujisikia kuumwa na akakimbizwa hospitali pale Bukoba na baadaye Mwanza, lakini taarifa mbaya ambazo tufikia ametutoka siku ya juzi, lakini ndio mipango ya Mungu. Kwa hiyo taratibu za mazishi ndo zinaendelea mpaka sasa hivi, kama nilivyokuambia, kaburi ndo hilo, na bado hapo kama unapoona bado watu kabisa, kwa sababu watu wako nyumbani kule Mbezi Afrikana wanaendelea na ratiba nyingine nyingine kubwa zaidi kutoa heshima ya marehemu. Na Kibonde ameacha watoto watatu, ambao mtoto wake wa kwanza ni mkubwa kidogo wa kiume, na amezungumza mawili matatu kuhusiana na msiba wa babake na jinsi alivyokuhusu, lakini kikubwa zaidi kuzungumzia babake ni mcheshi sana. Kama unavyomjua Kibonde alikuwa ni mcheshi sana, si tu kwenye kipindi cha Jahazi kama ulivyomuona pale Clouds FM alivyokuwa anavifanya kwenye kazi zake za UMC, lakini pia hata kama maisha ya nyumbani alikuwa ni mtu tofauti sana, alikuwa ni mcheshi sana, mcheshi kabisa. Kama unavyomsikia mtoto wake alikuwa anasema kwamba kuna wakati yani baba na mtoto, mtoto alikumuita baba bro, bro vipi nini na nini, unajua ni mazingira gani unaona kwamba watu walikuwa wameivana, ni watu wana familia ambao walikuwa wameivana kama unavyojua. Na nikurudishe nyuma kidogo, kama unakumbuka wakati Sarah anafariki, Kibonde hapa hapa kwenye makaburi haya ya Kinondoni, alikuwa anasoma ile kama wosia wa marehemu, au kama sio wosia, lakini alikuwa anazungumzia tu namna alivyokuwa anazungumza na mke wake kabla hajafariki kuhusiana na watoto, kwamba akawa anaongea na Sarah kwamba watoto tunaomba uwalee vizuri, si na nini na nini, issue kama hizo nyingi, kwamba na kuacha duniani walee watoto si na nini, kwa sababu mke wake Sarah naye aliugua kwa muda mrefu, lakini issue ilikuwa ndio hivyo, Mungu akamchukua. Kwa hiyo Bongo5 itakuwa mwanzo mwisho kwa ajili ya update na kila kitu ambacho kinaendelea. Tutatoka hapa makaburi sasa tunaelekea nyumbani. Tulikuwa pale nyumbani pale asubuhi kwa ajili ya matukio yote na mazishi yote yanayofanyika. Kikubwa zaidi kumpumzisha ndugu yetu mpendwa Kibonde. Kama unavyojua huyu alikuwa ni mwanatasnia wa habari, amefanya kazi kubwa sana, amefanya vitu vingi sana kwenye tasnia yetu, amewa inspire vijana wengi sana kwenye issue. Na pia kama unavyojua sisi ni binadamu, lazima ikitokea issue kama hii tunaungana kwa pamoja kumzika na kumpumzisha ndugu yetu mpendwa RIP Kibonde. Jina langu ni Yasini Ngitu na nyuma ya kamera yuko Ali J.